Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amemwapisha naibu katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango atakayeshughulikia sera Adolf Ndugulu na naibu kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato TRA Mbibo Ikulu jijini Dar es Salaam. Hafla ya kuapishwa kwa viongozi hao imehudhuriwa na makamu wa rais Samia Suluhu Hassan, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi, naibu waziri wa fedha na mipango Dr. Ashatu Kijaji, makatibu wakuu, viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama na wafanyakazi wa Wizara ya Fedha pamoja na Mipango. Akizungumza baada ya kuapisha, Rais Magufuli ameitaka TRA na Wizara ya Fedha na Mipango kupanua wigo wa kodi kwa kuongeza idadi ya walipa kodi na kuibua vyanzo vipya vya mapato pamoja na kujenga mazingira rafiki kwa watu wengi zaidi kulipa kodi ili kuongeza makusanyo ya kodi. Rais Magufuli ameelezea kutoridhishwa kwake na utendaji wa TRA ambayo mpaka sasa inakusanya kodi kwa walipa kodi milioni 2.7 tu kati ya Watanzania wote zaidi ya milioni 55. Na amesema kwa mtindo huo TRA itakuwa inazidi kuwakamua walipa kodi wachache, wakati ingeweza kupanua wigo wa kodi na kuweka kiwango.